Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Algebra na wafanyakazi wote wa Algebra, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aiweke roho ya Sheikh wetu Ramadhani peponi insha Allah. Sheikh Ramadhan alikuwa ni second master wetu kipindi kilichopita, pia alishika nyadhifa tofauti katika shule yetu Algebra. Wafanyakazi wote wa Algebra, jana nilipata taarifa kutoka kwa Sheikh wangu Sheikh Hafidh akisema kama jana ile ile tuanze dua, na inshallah dua ilianza ya kumwombea Sheikh wetu. Ama habari ya kitu gani kitatokea, kimepatikana nini, na wakuu wangu wa shule wenyewe watazungumzia vizuri zaidi. Lakini naomba nikumbushe na nikumbushe wenzetu wote, ni kawaida Sheikh Ramadhani sisi tulimjua toka tulipokuwa naye Ubungo Islamic, pia akiwa kama second master wetu, ni kipenzi wetu. Lakini leo pia kuna kitu cha kheri kimefanyika hapa, ni adhkari za kumkumbuka na kumwomba Allah ili network yetu, alisema shekhe, iwe karibu na Allah, ili shekhe wetu katika alamul barzakhi, katika ulimwengu wa barzakhi, Mwenyezi Mungu amfanyie sahala insha Allah. Nakumbuka kuna sahaba mmoja anaitwa Hudhair. Kipindi fulani Hudhair, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaa jeshi kubwa kwenda vitani. Ilikuwa ni wakati mgumu wa maisha. Mtume akachukua masurufu akagawia kila mwanajeshi. Kwa sababu ya wingi wa jeshi, Mtume hakukumbuka kama kuna mtu anaitwa Hudhair. Hawa dhawa ya wara Hudhair ni sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jeshi likaondoka, Hudhair hakuwa na masurufu ya aina yoyote ile, lakini alikaa kimya. Safari ilivyokuwa ndefu, Hudhair sasa hana chakula. Maswahaba pia hawajui kama Hudhair hana nini, hana chakula. Akawa sasa anakaa nyuma ya jeshi, njaa ishakuwa kubwa, lakini kilichomwokoa Hudhair ilikuwa ni adhkari na dua kama iliyofanywa leo na mashekhe wetu. Hizi ndio kazi za kuwafanyia watu wakiwa katika alamul barzakh. Hudhair alisema hivi katika safari yake yote ile, alisema mimi sitomshtakia mtu kama mtume hajanipa masurufu. Mtume hakujua kama mimi sina masurufu, nitamshtakia Allah peke yake ndio atanijua mimi kama ni dhaifu. Alianza kufanya adhkari. Adhkari zote tumezisikia amezifanya mashekhe zetu hao wakati hapa. Nasisitiza hao wakati walizozifanya adhkari ndio za kuzifanya sisi kwa ajili ya kumkumbuka shekhe wetu aliyetangulia katika ulimwengu wa haki. Hudhair alianza adhkari zote, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, aina ya adhkari mnazijua nyinyi. Baadaye Mwenyezi Mungu akapata taarifa kama kuna mtu anaitwa Hudhair hajapata masurufu, akamtuma Jibril alayhi salam wassalam bisura, ambia nenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta waza'ata ta'ama walakinaka nasita Hudhaira, wewe umegawa chakula lakini umemsahau nani? Hudhaira. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwandaa sahaba ambaye ni maarufu kwa ajili ya kukimbiza farasi, akaufuata ule msafara, na kweli akamkuta Hudhair yuko nyuma ya jeshi, kwa sababu njaa ishakuwa kubwa. Lakini Mtume alimwambia yule sahaba, ukifika msikilize Hudhair anasema nini ukishampa masurufu. Kweli sahaba akaenda na masurufu ya Hudhair. Alipofika akampa Hudhair ile masurufu yake ya chakula, alafu akamsikiliza. Mtume anambia usiondoke mpaka umsikilize atasema nini Hudhair. Je, atalalama kama watu wengine asipopata kitu hulalama? Hudhair alisema hivi, Allah asema, Allahumma kama lam tansa Hudhair ij'al Hudhaira la yansaka. E Mwenyezi Mungu, hujamsahau Hudhair katika jangwa hili, basi mjalie Hudhair asikusahau wewe. Ile ndio ilikuwa network ya nani? Ya Hudhair. Mwenyezi Mungu amjalie aweke peponi kipenzi chetu Sheikh Tesua. Amefanya makubwa katika mambo makubwa. Mara moja aliniambia, ananiambia mwalimu, watoto waweze wakaferi mathe tukisimama vizuri. Na kweli kuna kipindi alisimama, watoto wetu walifanya vizuri mathe, na waona wengine wamesimama huko, wako wengi. Mwenyezi Mungu amweke peponi na machozi yetu ya baraka kwenye kaburi lake insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair.